Yo, Vicmass.
Yo, how are you, man?
I'm cool. Unaendeleaje jamaa?
Niko fresh, man.
Fresh. Mimi naitwa Dubrix, of course, nyuma MIC. Nimekupigia toka Ghetto FM 99.9.
Shukran.
Kuna shikaji ambaye ndo kama ungependa kujua huyu ni Vicmass ukweli jamaa. Utatupatia freestyle gani tuende nayo tusikie?
Nani amini ni mimi jamani?
Kuna mafans ambao ndo kama wanasema huyu jamaa katuletea tu mtu hivi hivi ajifanye Vicmass. So unajua ukiwapatia freestyle amazing hivi kali itakuwa noma.
Ginalando pile pile bendo winja. Ginalando pile pile bendo winja. Nango bango tuch. Joada bango tuch. Nango. Ah, nyathi otenga notenga ni bendo nyuol gipenjo notengo kalo ya nodwa na chama lot. Don't you ever let go what you worked for. Giri giri giri. Yo, this is Vicmass Luodollar, aka Nyakwar Giloka Pesa, aka Nyakwar Siprosandinya, aka Nyakwar Gero Pindua. Luodollar bendi pe.
Of course anasema salute sana bro. Kuna ngoma latest ambayo ndo kama umeitoa, lakini before tufike pale Mr. Vicmass, how did you feel ulipojipata ndo kama umetokea kwenye industry ya muziki?
Au ni Mungu, sijatoka juzi ama jana. Imekuwa safari mrefu sana for the past 10 years. Juu nikikumbuka poa, ngoma yangu ya kwanza kurecord ilikuwa 2007.
Yeah.
Mpaka leo nimerecord na kurelease nyimbo zaidi za 44.
Yeah.
So hazikuwa zimefanya poa vile, but kitu najua muda wangu haukuwa umefika, alafu sikuwa na hela yenye naweza record ngoma quality like saizi ngoma moja tuna record audio peke yake 20K, na kitambo tulikuwa tuna record like 5K. So unapata kuna tofauti kwa quality. So nashukuru Mungu place amenitoa, na nashukuru pia mafans na Wakenya wote kwa kunipatia nafasi ya kunisikiza na kupenda nyimbo zangu, hasa Bango tu chenye naweza sema nimetoka this year. Nimekuwa nikifanya muziki for the past 10 years, but naweza sema mainstream I'm 8 years old.
Speaking about Banko 2, ni kazi ambayo ulifanya pamoja na Octo.
Kwanza Bango Tuch original nilifanya peke yangu katikati ya 2015 hapo November nadhani. So ilifanya poa na haikufanya poa sana. Tukiangalia naye saa hizi iko na 111K views kwenye YouTube, lakini haikujulikana sana. So vile nilifanya remix na Octopizzo, Mungu alifungua njia na inafanya poa nchi nzima.
Okay. Kuna some of the artists ambao wanasema Octopizzo ni msanii ambaye ni ngumu sana kushikika. So experience yako ilikuwa vipi ndo Octopizzo akaja akatambua kile kitu ambacho unacho jamaa?
Mi kitu ya kwanza, Octopizzo ni kama bradangu, babangu, kama guardian. Mara ya kwanza kujua Octopizzo tulikutana kitambo sana. Kuna muda fulani nilikuwa na hawk mtaani Kisumu, alafu alikuja show fulani na Zaka huko fulani huko Kisumu. So mi nikamwambia ningependa kuwa kama yeye. By then hata hakuwa na jina, bado alikuwa tu Octopizzo hivyo tu wa mtaani.
Yeah.
So kitu aliniambia, alinipatia moral juu hata yeye bado alikuwa na struggle, bado alikuwa anaenda industrial area kusaka hela zake kurekodi nyimbo zake, na hivyo hiyo ndio aliniambia, we kama unadhani we ni msanii na uko na talanta, we record nyimbo zako. Na unajua hii ni kitambo sana, hii tunaongea 2011. Akaniambia we changa hela, enda studio record. So kila ngoma nilikuwa na record namtumia, nilimtumia Octopizzo ngoma zaidi ya 44 before tufanye Bango tu. Vile nilitoa Bango tu sikuwahi mtumia, lakini nilijipata alipenda na hakuniambia chochote, akafanya skit ya Bango tu akicheza. Hiyo ni Bango tu original, hiyo ni 2015.
Yeah.
So nilisukuma Bango Tuch performance, nikauliza mafans wangu kwenye social media, remix ya hii ngoma mngependa nifanye na msanii mgani? Walivote, Octopizzo alikuwa na votes mingi, akafuatwa na Khaligraph na akafuatwa na Rabbit. So nilijaribu kupigia Octopizzo kuwa by then alikuwa tour Germany, nikidhania. Nikatafuta namba ya manager wake anaitwa Vic Rosho. So nikaenda na Vic Rosho, akaniambia Octopizzo yuko, lakini akaniuliza uko tayari? Nikamwambia niko tayari. So ilikaa mpaka nikasahau. Siku moja naona simu inaingia, nikachukua Octopizzo ananiambia Wetet ni Omera ama Octopizzo. Wetet ina maana wacha kutetemeka, unaongea na Octopizzo.
Yeah.
Nilifurahi sana. Akaniuliza uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akaniita tukafanya meeting, akaniambia ngoma yangu ni kali lakini quality iko chini sana. Akanituma kwa producer wake anaitwa MG, ni one of the best producer in Kenya. Yeye ndiye anafanya ngoma za Gilad na za Half the Band. So kunituma studio, nimepata demo. Octopizzo alikuwa ameingiza verse yake siku ya kwanza nilidrop Bango Tuch original, like alirecord 4 months earlier. Vile Bango Tuch original ingia, yeye alienda studio akarecord verse yake. So kufika studio napata verse ya Octopizzo, na kwa miaka 8 ngoma za Octopizzo zote wachache wanajua Octopizzo ni Mjaluo, na nilipata Octopizzo amerap na Kijaluo kwenye ngoma yangu. Sikuwa na kitu ya kusema, nilijipata tu nalia, sikuwa nimetegemea. Alafu Nikapata wameongeza ongeza ladha kadhaa kwenye ngoma, waliongeza trumpet na mimi nikaingiza vocal. One week later tukafanya video na producer mkali sana naitwa Moses Osiedana. April 20th tukarelease ngoma Banko Tuch Remix, ili hit na 2 weeks man, na kitu ilinishangaza haiku hit kutoka Kenya, ili kutoka ng'ambo kwa Wakenya wenye wanaishi ng'ambo. Nilikuwa napata skit za Banko Tuch watu wanacheza kwa maklab kutoka Italy, Australia, Germany, Paris. So vile watu wa Kenya waliona ngoma ni kubwa, wakaanza kucheza kwenye radio station za Kenya na TV. Kitu naweza sema hapo ni Mungu man, sikutarajia.
Yeah, true. So kwa vile umefanya kazi na Octo saizi, kuna msanii yote ambaye wa hip hop unafikiria kwamba unaweza kufanya naye project?
Hapa Kenya tuko tuna shida moja Kenya juu ukiangalia 3/4 za collabo za Kenya ni waste.
Yeah.
Kuna talent lakini ni waste. Wasanii wako serious na kazi zao. Wasanii wanataka wafanye collabo za hype. Mtu aone oh, nilifanya collabo na Chameleone. Place niko saa hizi nategemea mziki, mwisho wa siku ni biashara. So kuna vitu mob zitafanya wasanii wengi sitawahi afford kufanya collabo juu lazima kuwe na kitu inaitwa split sheet, ujue msanii atakuwa part ya hiyo project kwa muda gani na kwa style gani. Kuna vitu mingi lazima tuangalie, na wasanii wengi wameogopa hizo process. Kitambo mfanye collabo yenye mkikula royalties mjue nani anakula percentage ngapi. Wasanii wengi wameogopa process juu lazima muende kwa lawyer, msign, producer sign, vitu kadhaa tu. So unapata mimi ningependa kufanya collab na msanii yoyote Kenya, lakini hizo process zinakuwa ngumu juu 3/4 za collab za Kenya ni za hype tu, ama tumekutana studios tunaweza fanya kitu, ama niko na beat cut. Ndio maana mwisho wa siku unapata kuna wasanii wengi wako na collab na zote zimehit na bado wanaomba places za kulala usiku, hawana manyumba, bado wanafungiwa rent mwisho wa mwezi, unaona.
Yeah.
So kuna vitu tu kadhaa zenye hazijakaa poa kwenye industry ya Kenya, lakini naomba Mungu itakuwa juu kuna talent tayari, lakini wenye wanafanya biashara ni wachache.
Okay, Vicmass, out of that, yani kuna Simba Deck ulikuwa umetoa, it's a different style from Banko Tuch. How do you feel about that kind of style?
Sasa hapo ndio maana ya Luodollar inaingililia, jaribu kuwa tofauti na wasanii wote East Africa na ikiwezekana Afrika nzima na hata dunia juu. So ukiona hiyo Simba Deck ni trap imefuse na singeli ama chiringongo kama unaweza penda nyimbo za kienyeji.
Yeah.
So nataka tu nikuwe na flavor tofauti na imenisaidia so far, vile tunaongea inafanya poa sana, na sikutarajia itafanya poa juu Banko tu ilikuwa ngumu kuibreak, but iko na wave yake inafanya poa, na nashukuru Mungu kwa mafans vile walipokelea.
Now let's talk about Asante Sana. Kilichokufanya uje na hii idea ndo kama inakuwaje jamaa?
Asante sana, ilikuwa tu kwa ufupi kuwashukuru. 2015 ikiisha na 2016 ikianza, before mwezi wa 5 sikuwa na maisha poa vile mtu anaweza dhania. Kwa tumeenda media tour Tanzania kitu 2 months ago kupromote Banko Tuch na Simbia Deck.
Yeah.
So katika kupita pita zetu tulipata nafasi kwenda kwa studio ya Juma Nature, Utadupi wanatupigisha tour Dar es Salaam nzima kwenye radio na TV. Nikamwambia ningependa kufanya kazi na Billnass. So tukafuata Billnass, kufuata Billnass alikuwa studio, tukabahatika kukutana tena na Shetta hapo, alikuwa anafanya remix fulani ya Wabe ya P-Unit. Meneja wangu akaanza kuongea na Shetta, akatualika kwenye studio yake. Next day tukapata producer wa Shetta anaitwa Jobanjo, official producer wa Shetta, wakachezesha beat. So beat alicheza ya kwanza ni hii, asante sana, nikapenda sana, nikamwambia meneja wangu beat siachi. Nakumbuka tulikuwa tumeingia studio saa 4 usiku na meneja wangu akasema, kama umeipenda ni sawa, unaweza andika ngoma. Nikasema eh. Niliandika chorus hapo, nikaandika verses zangu hapo, tukarekodia usiku, tukatoka kesho yake asubuhi saa 2, na tulitoka tumefanya kazi nzima, tukafanya kila kitu. So tulilipia tu hiyo recording voice na beats, tukabeba files zetu tukakuja nazo Kenya, nikapatia Philo Main Switch Records mastering na mixing. So Philo kazi poa alifanya sana. So ukisikiza kwenye chorus, utasikiza kwenye instrumental zimeongezwa live. So far hiyo ndio kazi, na nashukuru sana wa fans, na hii ngoma ni yao. Ningependa wasikize juu hiyo ni shukrani yao kwao. Na pia kuna kadhaa nilifanya kazi kubwa sana Tanzania na msanii mkubwa sana inakuja next year, Vicmass Luodollar featuring Juma Nature. Tegea kazi kubwa sana ina come next year.
So what do you see in Juma Nature, by the way? Kwa kwenye game kitambo, what do you see in him?
Juma Nature ni mkubwa like Tanzania bado ameshikilia na ako na kazi kubwa sana zinafanya poa sana kwenye radio na TV za Tanzania, na hiyo ndio ilikuwa lengo yetu tukianza safari yetu, mimi na maneja wangu. Uganda ukienda Ngoma zetu zinachezwa sana, so kina Tanzania tukapata wazichezwi sana, tukapiga tu research zetu na kwa watu kadhaa wakatuambia style yenye unafanya ni poa sana, lakini wachache watasikiza. So kitu naweza fanya ni kushirikishiana na msanii yeyote kutoka Bongo. Ilikuwa kazi poa na nimekuwa nikipenda sana kazi za Juma Nature kuanza nikuwe mtoto. Juma Nature haja change bado, na hii kazi mtaikubali.
Mazee nasema shukran sana kwa kuongea nasi Vicmass.
Shukran sana Dube, shukran to mafans wenye wamesikiza show na endeleeni kusikiza show. Na wish happy Merry Christmas and a happy New Year, na sitawa disappoint. Kuna kazi kadhaa.
Alright, mimi ningependa tupatie ladha asante sana before tuanguke nayo jamaa.
Yo, yo, if you can hold me back, tell Don Jazzy I'm about to blow. Then call Mr. Bob with the call more, 'cause I need that job with the CEO. Private jet with a bottle of cash, bow tie pool with a pair of shoes, fly to Diani baby 214. Yo, this is Vicmass Luodollar, aka Nyakwarogilo Kapesa, aka Nyakwasiprosa Ndenya, aka Nyakwarobiero Pendoa, na unasikiza 99.9 Ghetto FM na Dubix, na unasikiza asante sana. Hey, Nango, what do you say? Asante sana. Yo.
Big up sana Vicmass mazee.
Shukran bro.
Spend this day yako fresh na spend your Christmas nice and easy jamaa. Paka mwaka ujao tukutane inshallah.